Katibu Mkuu Jumuiya ya Wazazi, kaka yetu Gilbert Karima, uongozi wote wa Ivumwe Secondary School, lakini pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mbeya, mkiongozwa na ndugu yetu Mneki Ndele Maselele, wanafunzi wadogo zangu na wananchi wote mlioko mahali hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Bara, mimi pia niliyesimama hapa ni zao la jumuiya, ni zao ambalo linatokana na shule ya Jumuiya ya Wazazi. Masomo yangu ya A level nimesoma Sangu Secondary School ambayo ni shule ya Jumuiya ya Wazazi. Lakini familia yangu kwa ujumla, wadogo zangu pamoja na wajukuu wote wa wazazi wangu wamesoma Mbalizi Secondary School, lakini 90% wamesoma hapa Ivumwe Secondary School. Wapo wanafunzi wenzao na mwingine nimekuja naye hapa amehitimu A level hapa na sasa hivi amemaliza degree yake ya kwanza. Na Mwalimu Oscar Mwaihabi ni miongoni mwa walimu ambao wamewafundisha familia yetu. Lakini kuonyesha pia kwamba shule hii pia ni shule ya familia, Mwalimu Sichalwe babangu mdogo amefundisha mpaka kustafia hapa na ni miongoni mwa wazalendo ambao wametajwa kwenye shule hii. Naibu Katibu Mkuu Bara, mimi kama mbunge wa jimbo la Momba mbele yako pamoja na kiongozi katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi, pia kule Momba tunayo sekondari ya wazazi ya Kamsamba, ambao mimi kama mbunge naendelea kupambana sana namna ya kuimarisha shule hii. Na nashukuru mimi Mr. Yogesh sijamfahamu hapa, nimemfahamu nyuma kidogo. Na mimi nimuombe kama itapendeza hali ya hewa ya kule itakuwa rafiki, ninakualika utembelee, tutakupa mashamba ya kahawa. Na sisi hatutamani kuendelea kuomba. Lakini katibu mkuu, kwa namna ambavyo umeendelea kutubeba na naibu katibu mkuu bara yuko hapa, tunaomba na sisi wakati mwingine mtutembelee, mtufanyie harambee, kwa sababu ulifika pale na ukaona ambavyo watoto wanasoma katika mazingira magumu sana. Mwalimu analazimika kutengeneza juisi yeye mwenyewe ili aendelee kuwahudumia watoto. Lakini kwa heshima ya ndugu zangu wa hapa Ivumwe, naomba nitawachangia pesa shilingi milioni 1.
Milioni 1.